J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Habari yako mzee?
Poa kabisa.
Heshima yako.
Maraba.
Hongera yenu kwa ubingwa.
Asante sana. Ushindi, ushindi.
Ushindi mzima.
Ubingwa bado. Yeah.
Ulikuwa ni aina ya mchezo gani kwa upande wenu?
Mchezo mgumu sana, mchezo wa kisports kabisa, mchezo ambao umeleta ladha. Tumeiona Yanga, tumeona ukubwa wa wale jamaa, wameikuza Yanga wale jamaa, wamefanya Yanga iwe kubwa sana, iwe kubwa zaidi.
Wamefanya Yanga iwe kwa mpira wao.
Yeah, wanacheza vizuri, ni timu hasa, sio mchezo.
Walikuwa wana mpira wa aina gani leo siku ya leo ulioshuhudia dakika 90?
Walichotaka wale kutufunga, hawakutaka kufungwa ama draw, lakini kilichotokezea hawakukiamini. Walijiamini sana, walijiona wao wakubwa, lakini sisi tuliwaheshimu. Tulichoona ni heshima, watu hawakutaka sifa, wamewaheshimu. Mpira umechezwa, magoli yamefungwa, na bado wale wangefungwa hata tano, lakini kwa sababu ya ile ukubwa waliopewa, wamepewa ukubwa sana na nini. Sasa subiri South Africa, mpira utakaoona hutaamini hawa Yanga, utakuja kunambia
Kwa Madiba. Hajawahi kuchomoka mtu pale.
na kwamba vipi, hutaamini kama hawa ndo Yanga au utasema ni nani? Utajiuliza. Yeah.
Lakini pia wapi mmesema madhaifu yao na uzuri wao walioonyesha, wapi zaidi mlipowawinda siku ya leo Yanga na mkajitekelezea matokeo? Mabao mawili sio madogo kwa leo.
Nadhani wale pumzi wanaonekana ni baadhi ya watu ni watu wazima, ile imewafanya pia wapoteane baadaye, maana mipira mingi katikati baadaye tukawa tunaichukua sisi. Kwa hiyo wamepoteana, na tungewafunga nyingi kama wachezaji wetu wangetulia zaidi, kutokuwaogopa. Yaani tungewafunga hata 7, maana walishatepeta. Ya mpira naujua mimi nimecheza mpira, najua ninachokisema.
Kiwango cha Aziz Ki.
Hautaamini mpira unachezwa kule, hautaamini.
Kiwango cha Aziz Ki siku ya leo unakizungumziaje? Ameonekana na performance kubwa na ya kimatokeo zaidi.
Performance ya Aziz Ki ni ya kutumwa, ametumwa akafanya nini? Na amekubali kutumwa na amefanya vile vile. Ya, ameagizwa kabisa. Fanya hivi, kafanya.
Walimisi Bernard Morrison kumuona akiingia kambani kwa muda mrefu zaidi. Siku ya leo mnajisikiaje?
Bernard, na nasema tena Bernard kama mfano kiwango kile ingekuwa nacho Kisinda. Tuisia Kisinda ingekuwa kama Bernard. Leo tungezungumza vitu vingine. Na ule Bernard ingekuwa tangu mwanzo ingechoka, lakini ameingia muda mwafaka, wale watu walishachoka. Unajua mpira ni ujanja, mpira ni ujanja, na kocha wetu mjanja sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.